Wakinamama halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea wameiomba serikali kuwasaidia kujenga haraka chumba cha upasuaji ili waweze kuondokana na kero ya kusafiri umbali wa kilomita 127 toka Madaba kwenda Songea mjini kupata huduma ya upasuaji. Wakizungumza na MCL Digital, Esther Mlelwa na Agnes Myoka, wote wakazi wa kijiji cha Mtepa halmashauri ya Madaba, wamesema wanapata tabu kutembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo.
Sisi hapa Madaba tunaomba huduma kwa kina mama ya upasuaji, hatuna chumba upasuaji. Mbunge ametuletea gari, ametia viti wagonjwa, lakini huduma hii ndio haipo mpaka tuende hospitali ya mkoa Songea.
Haya, tunamshukuru mbunge wetu alivyo tulimpigia kura, pia alivyotuahidi, pia ametutekelezea, ametuletea ambulance, ametuletea pia magodoro, akatuletea na viti vya wagonjwa. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Naye katibu wa afya kituo cha afya Madaba Yasinta Peter amezitaja baadhi ya changamoto wanazokutana nazo.
Tunayo kwa halmashauri ya Madaba, hatuna jengo la upasuaji kwa ajili ya kina mama wajawazito, hatuna wodi ya watoto, wodi ya mama baada ya kujifungua, pamoja tuna ukosefu wa jengo la upasuaji kwa kina mama, tuna upungufu wa jengo la wodi ya kina mama baada ya kufanyia upasuaji au wanapotoka kujifungua, hatuna wodi ya watoto.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Shafi Mpenda anamshukuru mbunge wa jimbo la Madaba.
Sasa gari tuliokuwa tunayo ilikuwa imechoka, kwa ilikuwa siku nyingine gari ile haifanyi kazi, inabidi mwabebe wagonjwa kwa kutumia magari ya kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alituahidi kwamba atatuletea gari la wagonjwa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na serikali kwa ujumla kwa kutekeleza hizo ahadi ambazo alikuwa ametuahidi. Lakini kwa nini tunamshukuru mbunge pia? Tunamshukuru kwa sababu yeye anapata fursa au nafasi ya kuwa karibu na Mheshimiwa Waziri Mkuu kila siku anapokuwa kwenye vikao vya bunge. Anapata fursa ya kuzungumza naye, anapata fursa ya kujadiliana naye. Kwa hiyo kupitia fursa hiyo ya kuwa bungeni ametusaidia sana kupush kuhakikisha kwamba ahadi hii inatekelezwa kwa wakati.